Ni lazima nijibu maswali ninayoulizwa na baadhi ya watu. Kuna mangine yanajibika, kuna mangine hayajibiki. Hayajibiki sio kama hayana majibu, hapana. Inategemea swali uliloulizwa liko kwenye utaratibu au kwenye mfumo aina gani. Na unajua kabisa, kama alivyosema mwanasiasa mkongwe aliondoka duniani, aliwahi kusema lazima uwe na domo kiasi. Domo kiasi ni kuchagua baadhi ya kusema na baadhi ukayaacha, kwa sababu kuna watu wengi hawataki kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli wanaamini umewavunjia heshima, wanatafuta namna ya kukukwamisha kwa sababu unawaambia ukweli, nao hawataki ukweli. Hili ndo tatizo kubwa la kufikiri namna ya kujibu maswali. Kila swali unaoulizwa lazima kabla ya kujibu umtizame anayekuuliza, anakuuliza kwa dhamira gani, amelenga nini, ni mawazo yake au ni mawazo kabeba mawazo ya mtu mwingine, au anakutafuta undani wako kutokana na kile anachokiona. Kwa hiyo sio kila swali unaloulizwa unakimbia kulitolea jawabu. Hapana, tafakari kwa kina na uweze kujibu. Nimeanza na utangulizi huu kujaribu kuchangia umakini unatakiwa kutokana na kila swali unaloulizwa au kila kazi unaoifanya, kwa sababu kazi unaoifanya ndiyo itazalisha maadui au itazalisha watu wema. Sio kila mtu anayekutazama anakutazama kwa jicho la furaha, anakutazama kwa jicho ambalo yeye analiona kutokana na hisia zake na fikra zake zilivyo, kutokana na kile unachokifanya. Kwa mfano, swali niloulizwa leo kutoka kitongoji fulani katika jiji la Dar es Salaam, anasema anataka kujua kipimo inawezekana akawa kweli ana HIV au ana homa ya ini, lakini vipimo vinaotumika ndio hivi hivi ambavyo vipo, au kuna kipimo rasmi cha ugonjwa wa ini katika hivi vipimo vya kawaida, au kuna kipimo cha HIV tu na cha ini tu. Inawezekana mtu akaambiwa wewe ni positive, kumbe sio positive. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube, kuna mtu kala dawa miaka 8 kagundulika hakuwa positive. Swali la namna hii linatakiwa kujibiwa kwa mfumo fulani. Kwa mfano, nilivyomjibu mimi mtu huyu, nilimwambia tatizo hamna mnachojua, kwa sababu kuna vipimo vinatoka Korea, vinatoka China na mataifa mengine. Kwa nini maprofesa wenu, wanasayansi wenu hawagundui kipimo kilichotengenezwa kwenye taifa lenu ili mkawa na uhakika na kile mnachokifanya? Kwa mfano, taifa la watu wa Irani wanatengeneza ndege, wanatengeneza kila kitu, hawategemei msaada kutoka kwenye mataifa mengine. Wanatumia akili zao, vijana wao, vipaji vyao kutengeneza kila kinachohitajika katika safari ya maisha yao. Na hapo tunawajua, mna wasomi wengi. Kuna watu mpaka wanasahau Kindamba, wanasahau Kidigo, wanasahau Kindengereko. Anaona lugha ya kitaalamu ni lugha ya watoto wa Uingereza.
Na akizungumza lugha hiyo anaonekana ni msomi kweli kweli. Kwa nini taaluma yenu haiji na suluhisho la tatizo linawakabili kwenye maisha yenu? Ndivyo nilivyomjibu. Lakini nyongeza ya nilivyojibu, ugonjwa wa HIV una vipimo zaidi ya 8-9. Zaidi ya 8-9. Kwa nini malaria haina vipimo aina 9? Kwa nini malaria haina kipimo kutoka Korea ina kipimo chake? Yaani taifa moja lina aina zaidi ya vipimo 4 3 vya kutoka tofauti tofauti kuangalia malaria. Unatakiwa ujiulize kutokana na kile unachokiona na upate jawabu. Usitafute jawabu kwa mtu mwingine, kwa sababu wewe ndiyo uko kwenye hiyo shida na unatakiwa kuwa na suluhisho ya hiyo shida yako kutokana na changamoto ambayo unakabiliana nayo. Ni HIV tu unaiona ina vipimo zaidi ya 9. Sasa itakupendeza ni kipimo gani kinakufaa? Kipimo kutoka labda Marekani au kutoka China au kutoka nchi zingine za kimagharibi, inategemea. Lakini jiulize, kwa nini taifa lako lina wasomi wazuri kiasi kwamba wanadharau mpaka lugha ambazo za watu waliowalea na waliowagharamia, wanathamini lugha ya Kiingereza na lugha za wenzetu. Kwa nini hawajatengeneza kipimo? Kwa maana hawana uwezo au hawana maarifa hayo? Ni kwa sababu gani? Na ugonjwa huu hadi leo ni takriban miaka 40. Miaka 40 ni umri wa mtu mzima mwenye uwezo wa kuzaa, na mtoto akaanza darasa la kwanza na akafika darasa la 7 pasipo mashaka yote. Kuna mtu mmoja na miaka 27 na mtoto tayari wa mwaka mmoja au miwili. Tafsiri yake ndani ya miaka 40 bado ana miaka kadhaa kutimiza umri wa HIV katika taifa lako. Kwa ni vizuri sana tukachagua ya kusema, lakini vizuri sana tukachunguza kila tunachoulizwa kujua faida yake ni nini, au unauliza kwa lengo gani na kadhalika. Maana yangu ya kuzungumza hii ni kukupa fursa ya kujaribu kupanua wigo wa fikra kutokana na kile unachokifanya au unachokiuliza au unachokiendea, ili usiwe na mashaka kwa kile unachokifanya. Yaani ufanye unachojua na ujue unachofanya katika safari ya maisha yako. Hii ni nukta moja ambayo nimependa kuizungumza katika siku ya leo. Lakini nukta ya pili, kuna kipimo ambacho kinasahihishwa na Ungold. Kwa mujibu wa sehemu nyingi sana za kimaabara, sehemu nyingi sana za kihospitali ndio zinaotumika. Lakini hujiulizi kwa nini kipimo hichi kiko tofauti. Hujiulizi. Unaweza ukajifariji kwa jibu dogo sana. Maji ya kipimo hichi yametengenezwa sehemu nyingine, boksi la kipimo hichi imetengenezwa sehemu nyingine, na kadhalika, kama kilivyo, kikakusanywa kikawekwa kwenye chombo kimoja au boksi moja, kikasambazwa sehemu husika. Nimeyasema haya kukuandaa wewe kwa sababu afya ni yako, ni lazima uwe makini na kile unachofanyiwa. Kama haukuwa makini, kitakugharimu sana kwenye safari ya maisha yako, kwa sababu wewe ndio mlengwa na ndio ulokutwa na hilo tatizo. TR Msigwa, tafiti yangu si lazima kila mtu aiunge mkono au aikubali. Nilisema jana na kwenye klipu zangu nyingi, video zangu nyingi, kila mtu Mungu kampa uelewa wake, mtazamo wake, njia zake. Sisi wakulima, kuna mtu anaamua kulima muhogo, lakini kuna mtu anaamua kulima kunde, kuna mtu anaamua kulima maharage, kuna mtu anaamua kulima choko na kadhalika. Kila mtu ana kile anachopenda kuweka katika ardhi kwa malengo fulani au kwa nia fulani, kwa lugha nyingine. Sio lazima wewe ukubaliane na mtazamo wa TR Msigwa, lakini kama ni mgonjwa inalazimika, kwa sababu hakuna njia nyingine.
Tupo hapa tokea balaa hili liingie kwenye taifa letu, huu ni mwaka wa 40. Tunalazimishwa kupita njia moja tu na wenye mamlaka na wenye uwezo wa kuamrisha watu kufanya hivyo. Hawajaleta suluhisho au hawajaeleza kwa kina harakati zetu zilianza A na zikaishia B, na matarajio yetu ni namna gani tunafikia huko. Tunamuona TR Msigwa pekee ndiyo aliyoanza kuleta njia tofauti na njia ambazo wao wanaziona ni njia bora na za kisayansi, wakati hazina ufanisi na hazikuleta jawabu la kutosha kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Tunatakiwa tuangalie CD4, tuangalie virus, tuangalie CD8 na kadhalika. Vitu ni vingi sana vya kutakiwa kuangaliwa kabla hujatumia dawa. Lakini hatimaye vimeenda vinapungua. Hatimaye sasa tunaangalia kitu kimoja tu, kiwango cha virusi katika mwili wa mwanadamu. Na hiyo ni miezi 6 hadi mwaka mmoja ndiyo tunaangalia. Lakini TR Msigwa baada ya kusoma na kufuatilia kwa kina na kwa miaka mingi, njia pekee tuliona ni rahisi ya kumsaidia mtu kwenye saikolojia yake na kumpa furaha ya maisha mapya kutokana na changamoto aliyokutana nazo ni njia moja tu, kuondoa taarifa kwenye damu yake, kuiacha damu iwe na asili yake, na hatimaye kipimo kile kisioneshi mistari miwili, kioneshe mstari mmoja, na hatimaye mtu awe salama. Kuwa salama maana yake nini? Damu yake haiwezi kuwa na taarifa kama mtu huyu ameambukizwa. Swali linakuja na ni swali la maana, hata kama ukilitizama halina msingi wowote. Utashangaa kwa nini nasema ni la maana, lakini nasema halina msingi wowote. Tunatakiwa tuelewe kwa kina kwa nini damu moja ya mtu mmoja kwenye kipimo fulani inasema positive, inasema mistari miwili, kwenye kipimo fulani inasema mstari mmoja, na vipimo vyote hivi vinapima ugonjwa mmoja. Tatizo ni nini? Alijisemea dadangu mmoja yuko Dodoma, anasema TR Msigwa unatumia nguvu nyingi ya akili kuwaelimisha watu ambao ni ngumu kuelewa na kukubaliana na hilo unayoelimisha, kwa sababu anapokwenda sehemu husika anakutana na kipimo hicho ambacho tarehe zake, utaratibu wake hazifanani kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kupata kipimo ambacho tarehe zake zinaendana, inakuwa ni ngumu sana. Okay, sawa, tuchukulie hivyo kama ninavyoulizwa na marafiki zangu, hususan dada yangu huyu kutoka katika mji wa Dodoma. Lakini jiulize tu jawabu dogo sana. Ni kweli tunajaribu kuwaelimisha ndugu zetu ili waweze kuona njia bora ni ipi ya kupita. Unaweza ukaenda kwenye duka linauza vifaa ukawauliza na ukajiuliza kwa nini anauza kifaa ambacho kimoja kinatofautiana muda wake wa kutengenezwa na wa kuharibika, lakini anauza kifaa kimoja kimekutana kiko sawa muda wa kutengenezwa na kuharibika kwenye kila kitu chake chote kwenye package yake. Mimi nafikiri utapokwenda kumuuliza muuza vifaa tiba, anaweza akawa na jibu zuri, kama wewe akili yako itakuwa ni nzito kuweza kuchambua kitu kipi sahihi cha kufanya, kitu kipi kina mashaka cha kufanya. Lakini kama vyote ni vipimo vya ugonjwa mmoja, kimoja kiko vizuri, kimoja hakiko vizuri, kwa nini unang'ang'ania kitu ambacho hakiko vizuri wakati kiliokuwa kizuri kipo? Na hicho kikiwa kikukuta wewe una HIV kitakwambia wewe ni HIV. Kikuta wewe huna HIV kitakwambia huna HIV. Kwa nini unapata kigugumizi katika jambo hilo? Unataka TR Msigwa ndo aendelee kulifafanua na kulijibu wakati ni jambo liko lepesi, liko rahisi na liko wazi katika akili ya kawaida au matumizi ya akili ya kawaida. Mimi nafikiri si vibaya kuwauliza waliojua Si vibaya kuwauliza waliofahamu wakati ufahamu wako ni hafifu, si vibaya, ni vizuri, lakini ifikie wakati lazima uchague njia bora ni ipi ya kupita ili uweze kufikia katika lengo. Ni miaka mingi imetuchukua kuhakikisha tunaleta taafifu kwa raia wenzetu, katika binadamu wenzetu kutoka kwenye kila kona, na tunaamini tumeweza pasipo mashaka yoyote yale katika kile tunachokifanya, kwa sababu hatukuja na kipimo chetu ambacho tumetengeneza sisi kwa niaba ya kuwapima watu wakubaliane na kipimo chetu. La, T.R. Msigwa anachosema, anakubaliana na kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa. Ikiwa ni hiyo ambayo mnaita Unigold, ikiwa iko sawa, mimi niko tayari kukubaliana nayo, lakini ikiwa haiko sawa, mimi siko tayari kukubaliana nayo. Huu ni mtazamo wangu na msimamo wangu kutokana na kile ninachokiona. Lakini najifunza kila kukicha ni namna gani tunaweza kumsaidia mtu mwenye utata wa ufahamu wa namna hiyo, anayetaka vipimo vyote viliokuwa sahihi na visiokuwa sahihi viseme neno moja. Naendelea kujifunza kila kukicha ni namna gani tunaweza tukafikia katika lengo ambalo tunakusudia. Hii ni nukta yangu ya pili ambayo nimependa kuzungumza leo. Lakini nukta yangu ya tatu ni lazima tutafute njia bora sahihi ya kufikia katika malengo tunakusudia katika safari yetu ya maisha. Nasema kila siku kwa mtazamo wangu, maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Haitegemei au inategemea umeondoka na tatizo gani, lakini mwisho ni kuondoka. Ukiondoka na pressure umeondoka, ukiondoka na kansa umeondoka, umeondoka ukuumwa umeondoka, lakini itafikia sehemu utakuja duniani, utafikia sehemu utaondoka duniani. Yaani hii milango miwili haifungiki, lazima itatokea. Tatizo hatujui ni wakati gani, lakini tatizo safari haizoeleki. Ni safari ipo lakini haizoeleki, na ina uchungu mkubwa sana. Ukiwa na mmoja rafiki yako, ndugu yako, mama yako, baba yako, mlikuwa pamoja lakini leo hamko pamoja, inauma sana. Lakini nachotaka kuongea hapa ni nini? Lazima tujitambue au lazima tujue ili tuepuke madhara yanayoweza kutuangamiza kwenye safari yetu ya maisha. Ninafahamu sana na sidhani kama wengi hawafahamu. Kuna baadhi ya watu anakubali kufanya mambo kutokana na ugumu wa maisha aliyokuwa nao. Ni sawasawa na mtu yupo kwenye pipa la grease, kila analoshika anatereza. Ameamua kufanya jambo fulani pasipo kujali madhara yake kutokana na ugumu wa maisha aliyokuwa nao au unaomkabili, analazimika kufanya jambo hilo. Na ninatoa mfano kwa wanaotumia miili yao, aidha mwanaume aidha mwanamke. Mimi na rafiki yangu mmoja wa Kipemba aliwahi kuniambia kapigiwa simu na rafiki yake wa kiume anamuomba amnunulie kiatu cha kuendea kazini. Huyu ni mwanaume. Kwa mila na desturi, mwanaume anastahiki kubeba mzigo zaidi wa kimuongozo, lakini na wa kiuchumi na kadhalika, kumsaidia mtu ambaye si mwanaume, mwanamke. Sasa inapofikia sehemu baadhi ya watu wanatumia njia hizo, maana yake nini? Maana yake mabadiliko ya kimitazamo na ya kidunia inakwenda tofauti, yaani inakwenda ndivyo sivyo. Lakini ninachotaka kuzungumza hapa ni kimoja tu, namna gani tunakubaliana au namna gani tunakabiliana na changamoto za kimaisha zisitufanye Tukafanya mambo ambayo yanaweza kuleta madhara kwenye safari ya maisha yetu. Kwa mfano, umeamua njia pekee ya kutafuta maisha yako ni kuuza mwili wako, lakini unayemuuzia huna taarifa sahihi ya afya yake. Maana yake ni kama mtu anayejiripua, ni kama mtu anayekubali kitachotokea na kitokee kutokana na hali aliyokuwa nayo. Sasa mazungumzo yangu au maana yangu ni kuwashauri watu wanaotumia njia hizo wajue itapotokea bahati mbaya amenasa, amekutana na changamoto ya kimaradhi, itamgharimu zaidi kuliko kile alichotarajia kukipata kwenye safari ya maisha yake. Kwa hiyo analazimika kupima. Ndio nukta muhimu ya mazungumzo yangu katika nukta yangu ya mwisho. Analazimika kupima shida aliyokuwa nayo inamruhusu kufanya kila analotaka au kila linalotokea kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo, au achukue maamuzi ya kukabiliana na shida aliyokuwa nayo kwa utulivu zaidi, ili aweze kupima ni yupi anastahiki kuwa mwenza wake kwenye safari ya maisha yake. Lakini akiamua tu, bwana, mimi nitavyokuwa na iwe, yoyote atakayekuja mimi niko tayari kuanza naye mahusiano pasipo kujua madhara au afya yake ilivyo au historia yake ilivyo, ajue ana wakati mgumu zaidi baadaye, kwa sababu inalazimika atumie namna gani ya kutafuta ufumbuzi wa changamoto aliyoipata kwenye safari yake ya maisha. Hilo ni jambo muhimu zaidi, anatakiwa kulijua na kulithamini kwa jicho pana zaidi kutokana na gharama za maisha zinavyopanda. Gharama za maisha zinavyopanda, maana yake dawa zitakuwa changamoto, vipimo vya kimaabara itakuwa changamoto na vinahitaji pesa zaidi ili uweze kuangalia mustakabali wa tatizo ulokuwa nalo liko wapi na kwa ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo ni vyema tuchunguze kwa kina yale tunayotaka kuyafanya ili kuepuka madhara yatayojitokeza na kwenda pasipo kujua nini unakwenda kufanya kwa sababu ya msukumo wa shida uliokuwa nayo. Nukta muhimu au pointi muhimu, tusilazimishwe na shida zetu tukafanya tusiyoweza kuyachunguza kwa kina na hatimaye tukapata jawabu zuri zaidi na tukafikia katika lengo tunakusudia. Ndio nukta yangu ya mwisho. Lakini angalizo langu, wewe ndiyo mgonjwa, tumia nafasi yako pana ya kutafakari kwa kina ili ujue unachofanya kwa uhakika zaidi na kwa faida ya afya yako. Niendelee kuwashukuru watu wengi wanaoniuliza maswali kwa nia ya kujenga, hata kama nia zingine ziko nje ya pazia ambao hatuzioni, lakini yanatufanya tuendelee kupanua wigo wa fikra na kuwaza. Kama si ningewaza, hawa watu wote wanaopata furaha wangeendelea kukosa furaha kwa sababu hakuna alowaza hivyo. Wamewaza kuondoa virus katika mwili wa mwanadamu, lakini hawakuwaza namna gani wanapoteza ile taarifa au kuondoa ile taarifa inayomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uwezo mpana wa fikra ili kufikia katika lengo la kuleta furaha na tija kwa baadhi ya ndugu zetu. Ninajua kuna watu hawafurahishwi na kazi anayoifanya TR Msigwa kwa sababu ya kuona wanakosa kile wanachokitaka, kwa sababu taaluma yao inatumika kutengeneza mipango ya kuomba zaidi, na wanaowapa wanawapa kwa masharti zaidi. Kwa hiyo wanaona watakosa wanachopata kwa sababu kuna mtu anataka kuleta furaha kwa waliokosa furaha. Ni lazima tuishi kwa kutegemea fikra zetu, kwa kutatua changamoto zetu kupitia taaluma zetu. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.